Alright, now katika stories za hapa Bongo tupo na Hamisi wa BSS. Amepata umaarufu mkubwa sana kupitia mashindano haya ya BSS, na leo kwenye Refresh anazungumzia mambo kadha wa kadha. Kumekuwa na story nyingi zinazoshutumu BSS kwa kuto kuwapatia zawadi pamoja na zile pesa ambazo wanakuwa wanaahidi washindi wao. Of course tumeona Kayumba last week tulikuwa naye kwenye Refresh na kulalamika juu ya kuto kupata pesa zake zote ambazo alikuwa anastahili, lakini Jumanne Idi ambaye pia aliwahi kuwa mshindi wa BSS ameshawahi kudai kwamba alishawahi kucheleweshewa pia gari lake pamoja na zawadi aliyoahidiwa na BSS. Lakini kupitia Refresh Hamisi leo ameamua kuachana kwamba huo ni unafiki, lakini pia ni utoto. Unaanzaje kuzungumza sasa hivi? Usingezungumza tangu mwanzo, unakuja kuzungumza sasa hivi na kuwashutumu BSS kutokuwapatia zawadi zenu and stuff like that. Sio jambo freshi, lakini nisizungumze sana, msikilize hapa mwenyewe akizungumza on Refresh.
Mimi naanza kusema kwanza kwa kuwashukuru wao Bongo Stars Search ambao hata leo tunafanya kama tunaonekana tunapiga kelele ama tunaonekana tunazungumza kwenye mitandao, basi wao wana nguvu kubwa sana ambayo wao wamesababisha leo tumekuwepo. Lakini kwa swala la mshindi ama wao washindi kulalamika kwa nini hawakupewa, kwanza mimi naona wanafiki. Kwanza wanafiki. Kwa sababu gani wanafiki? Kama wanafiki, kama yani kwa nini hawakuzungumza mapema? Kama huyo Kayumba anazungumza eti ya kupewa pesa zake sijui nani mnaidi, wao ni wanafiki. Kwa nini hawakusema mapema kwamba tukupewa? Wanasubiri mpaka mambo yamekuwa ndo wanazungumza. Alafu kwa
Ukimaanisha kwamba wamesubiri mpaka Meshack aongee au ni
yani wamesubiri mpaka Meshack labda ameongea labda vitu hivi. Wao ni wanafiki kwa sababu gani? Yani kwa nini msiseme kabla labda? Au labda sawa wewe hujapewa hela zako, lakini je, ulimfuata Madam Rita akakukataa? Kwa hiyo ni unafiki tu ambao watu
taratibu alifuata.
sawa. Sasa yani sawa tunakubali sawa taratibu unafuata. Sasa kama taratibu ulifuata, yani unajua kuna vitu fulani mimi naamini leo hii hata mtu anasema mtu fulani ni mbaya, lakini wewe usiamini kama mbaya hapo kwa papo. Jaribu kumtafuta, jaribu kuuliza, bwana mimi kuna moja mbili tatu ni kweli? Lakini watu wanakuwa wanazungumza zungumza labda tu kwa sababu tushapewa hizi kupata interview na tunakuwa malimbukeni kwenye hii mitandao ya kijamii, kwa hiyo tunakuwa tunaropoka tu. Mimi nadhani Madam Rita hawezi kuwa hivyo. Madam Rita ni so wa kukosea hivyo eti kufanya hivyo, lakini sisi vijana unajua sisi labda kwa sababu utoto labda pia unachangia. Mfano wewe ulikuwa mshindi labda mfano hii inazungumzia 2020, wewe ulikuwa mshindi labda 2016, unakuja kusema 2021, na maana gani sasa? Kwa nini ukusema kabla? Huo ni unafiki.
Ila bwana Hamisi, hebu tuzungumze leo, now that we have you. Kuna zile comments ambazo wengi walidai kwamba oh, ulitia huruma tu katika mashindano yale, sio kwamba unajua kuimba, yani kwamba wewe ndo mkali. No, ni kwamba tu una looks fulani hivi ambazo zinatia huruma, yani it's easy kwa mtu kukuhurumia na kukupatia nafasi. Ndicho ambacho kilikusaidia katika mashindano yale. Sasa sijui haya maneno wewe unayachukulia vipi?
Kwanza mimi labda nipende tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia napenda kuwashukuru wao ambao wanasema vyovyote vile kuhusu mimi. Unajua mimi ninaamini kwenye mashindano mimi kweli nilikuwa maarufu na wengine pia ingawaje nao pia walipata maarufu, lakini mimi sio kwamba ninajua sana au kwa mimi kwamba sio labda sijui kivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kile kidogo alichokuwa nacho ndicho niliweza kukionesha. Sawa, hata kama sijui watu walizungumzia au nani alizungumzia kwamba mimi sijui kuimba, hata washiriki wengine waliopita waliulizwa wakasema kwamba mimi sijui kuimba. Sawa, mimi nakubaliana na wao kwamba mimi sijui kuimba kutokana na kila mtu ana mtazamo wake. Yaani huwezi kumlazimisha mtu akupende jamani. Wewe mimi ni nani? Hata huyo, hata hao manabii wa Mungu wao hawakupendwa. Manabii walishuka kwa ajili ya kutangaza dini labda hawakupendwa na watu wote. Sasa mimi nani jamani? Kwa hiyo siwezi kumlazimisha mtu anipende au kumlazimisha mtu eti labda anikubali au anajua. Kuna wasanii wakubwa ambao sisi tunawaangalia wanaimba vizuri, lakini nao pia kuna watu wanawapinga kwamba hawajui kuimba. Sasa itakuwa mimi jamani?